Habari yako na karibu darasani. Na siku ya leo nimekuja na pepa ya mtihani wa MOCK ambayo inatoka katika mkoa wa Kaskazini Unguja, na mtihani huu umefanyika mwezi Julai mwaka 2026. Ni special kwa wanafunzi wa kidato cha nne, yani wanafunzi wa form 4. Na bila shaka katika pepa hii tutakwenda kujadili swali hadi swali, yani kutoka swali la kwanza mpaka swali la mwisho. Na moja kwa moja bila ya kupoteza muda, twende tukaanze na section A. Section A ambayo inasema ina alama 16. Moja kwa moja tuanze na swali namba 1. Swali namba 1 linasema for each item from 1 up to 10, choose the correct answer from the given alternative and write its letter beside the item number in the answer booklet provided. Yani kutoka kifungu kimoja mpaka kifungu cha 10, chagua jibu sahihi na kisha andika herufi ya jawabu lako katika kifungu ulichopewa au katika shiti la kujibia maswali. Twende tukaanze na swali la kwanza, kitoto namba 1. Swali la kwanza kitoto namba 1 linasema which evidence will you give to justify Africa benefited from early contact with Middle and Far East? Which evidence, ni ushahidi upi ambao utautoa kuthibitisha madai yanayosema kwamba Waafrika walifaidika vipi katika mahusiano ya kibiashara kati ya watu wa Mashariki ya Kati pamoja na watu wa Mashariki ya Mbali. Na njia mojawapo ya kwenda kujibu maswali haya in successful, kwa mafanikio zaidi au kwa kusevu muda wako, kwanza hakikisha unasoma majawabu yako yote. Kwa mfano tukiangalia katika swali letu, ushahidi upi ambao utakwenda kuutoa ili kuthibitisha ya kwamba Waafrika walinufaika katika mahusiano ya kibiashara kati ya watu wa Mashariki ya Mbali, wa Mashariki ya Kati pamoja na Far East na Mashariki ya Mbali. Kwa hiyo hapa kitoto cha kwanza kikasema exploitation of resource, yani unyonyaji wa rasilimali, emergency of slave trade and importation of clothes, kuibuka kwa biashara ya utumwa na usafirishaji wa bidhaa au uingizwaji wa bidhaa, unequal exchange and introduction of new technology, mabadilishano yasiyo halali na kuanzishwa kwa teknolojia mpya, growth of coastal city state, kukua kwa miji katika kanda za Afrika Mashariki, abolition of slave trade, kukomeshwa kwa biashara ya utumwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali letu tulivyoambiwa kwamba tukaoneshe ushahidi gani ambao utauonesha kuthibitisha kwamba Waafrika walinufaika katika early contact with Middle and Far East. Walinufaika vipi katika mahusiano ya kibiashara kati yao na watu wa Mashariki ya Kati na watu wa Far East, Mashariki ya Mbali. Kwa hiyo hapa jawabu yako itakuwa ni nini? Itakuwa ni D ambayo inasema growth of coastal city state. Growth of coastal city state. Hiyo ndio itakuwa ni jawabu yako. Twende tukaendelee na kitoto namba 2 kutoka katika swali la kwanza.
Anasema an armed resistance against German in South West Africa. Ni kipinganizi kipi au vita vipi ambavyo walipigana Wajerumani katika kanda ya kusini mwa bara la Afrika au katika nchi ya kusini mwa bara la Afrika? Ukiambiwa South West Africa, hiyo ni nchi ambayo inapatikana kusini magharibi mwa bara la Afrika ambayo ni nchi ya Namibia. Huko ndo hawa Wajerumani na watu wa Nama pamoja na Herero nchini Namibia walimpinga Mjerumani vikali. Kwa hiyo hapo tukaangalie jibu letu sahihi litakuwa lipi? Jibu sahihi litakuwa Nama and Herero. Jawabu yetu itakuwa hapa ni C, Nama and Herero. Hilo ndo litakuwa jibu sahihi. Twende mbele, kitoto namba 3. Kitoto namba 3 kinasema the history teacher from North Unguja region went to Japan in order to visit and to see two historical cities which were greatly affected by nuclear bomb during Second World War. Which among the following were affected? Kwamba walimu wa historia kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja walikwenda kutembelea nchi ya Japani kwa malengo ya kuangalia historical city, miji ya kihistoria ambayo iliathiriwa vibaya na bomu la nyuklia wakati wa vita ya pili ya dunia. Sasa akasema ni ipi kati ya ifuatayo? Ni ipi kati ya ifuatayo miji kati ya ifuatayo katika miji ambayo imeathiriwa na mabomu ya nyuklia nchini Japani? Akasema Yokohama and Nagasaki, Hiroshima and Nagasaki, Hiroshima and New York, Tokyo and Moscow, Yokohama and Kiev. Kwa hiyo hapa katika miji ambayo iliathiriwa na bomu la nyuklia ni Hiroshima pamoja na Nagasaki. Kwa hiyo jibu lako hapa litakuwa ni B. Ngoja ni zoom kidogo ili upate kuona vizuri. Hiroshima pamoja na Nagasaki, hilo ndio jibu lako sahihi. Twende katika kipengele namba 4. Kipengele namba 4 kinasema Jema was narrated story about Mr. Fisi and Sungura who lived many years ago in Kitete village. Which source of historical information did the narrator used? Tunaambiwa kwamba Jema ana kawaida ya kusimulia stori kuhusiana na nani? Anasimulia hadithi kuhusiana na fisi pamoja na sungura ambao waliishi kwa miaka mingi iliyopita katika kijiji cha Kitete. Je, kutokana na simulizi zake anatumia chanzo gani cha kihistoria? Alitumia chanzo gani cha kihistoria au anatumia chanzo gani cha kihistoria ili kuweza kuzisimulia zile hadithi zake? Akasema A, archaeology, B, stories, C, historical site, D, oral tradition, E, museum. Kwa hiyo jawabu letu hapa litakuwa oral tradition. Oral tradition, njia ya masimulizi ya mdomo kwa mdomo. Kwa hiyo hadithi zake alikuwa akiwasimulia marafiki zake ama wajukuu zake ama watoto wake ama watu majirani zake, alikuwa stori zote anasimulia wakiwa ana kwa ana, na anatumia word of mouth, anatumia mdomo, masimulizi ya mdomo ndiyo chanzo kikuu.
Oral tradition ndio masimulizi ya mdomo. Kama utakuwa oral tradition, ngoja tuizumu ili upate kuiona vizuri zaidi. Oral tradition ndiyo hii hapa, D hapa. Kwa hiyo kitoto cha nne kilikuwa ni D. Twende kitoto cha tano ambacho ndio kitakuwa cha mwisho katika video hii ya leo, na katika video ijayo tutakuja kumalizia kitoto cha sita mpaka cha 10. Haya, kitoto cha tano kinasema The Berlin Conference of 1884 up to 1885 was very important in the history of colonization, in the history of colonization of African continent by European power. The conference was held to, kwamba anasema mkutano wa Berlin uliofanyika mwaka 1884 mpaka 1885 ulikuwa ni mkutano muhimu katika historia ya kutawaliwa kwa bara la Afrika na makoloni ya kizungu au na watu kutoka katika bara la Ulaya. Akaendelea kusema the conference was held, mkutano huu uliitishwa kwa lengo la, was held to, uliitishwa kwa lengo la au ulifanyika kwa madhumuni ya A, akasema to draw territorial boundary in colonial Africa, to enforce anti-slave trade company, prevent conflict between European nations over territorial claims in Africa, assess a form of administration which colonial regime would follow in Africa, support activity of missionaries in Central Africa. Jibu letu bila shaka litakuwa ni C ambalo linasema prevent, ngoja ni zoom, linasema prevent conflict between European nation over territorial claims in Africa. Ilikuwa ni kuzuia migogoro kati ya mataifa ya Ulaya katika kugombania maeneo mbalimbali ya Kiafrika. Hapa mfano mzuri tunapata kupitia mgogoro wa Kongo ambao King Leopold II alihusika na mataifa mbalimbali yalikuwa akigombania katika eneo la Kongo. Kwa hiyo kaitishwa katika mkutano wa Berlin ili kusolve matatizo mbalimbali yaliyotokezea katika nchi za Kiafrika au katika maeneo ya Kiafrika, kuzuia mgogoro visije vikatokezea vita. Hiyo ni pepa ama hiyo ni video namba 1 inayohusiana na Moko series ambayo itakuwa na mwendelezo, na video ijayo tutakuja kuanza kitoto cha sita. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama una swali unaweza ukacomment hapo chini, nini tuboreshe, kipi tuanzishe, maoni, mchango